Kwa majina naitwa Yusuf Said Nanila, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara. Kwa utaratibu chama tuliojiwekea, inapofika miezi 6 baada ya kupokea taarifa za utekelezaji wa ilani kutoka kwa mkuu wa mkoa husika, sisi kama kamati ya siasa huwa tunapanga utaratibu kutembelea ile miradi wilaya hadi wilaya, kijiji hadi kijiji, kulingana na taarifa aliyoileta. Tumeanza hiyo ziara tarehe 21. Tulianzia na wilaya ya Mtwara mjini, tukaenda Mtwara vijijini ambako kunajumuisha na jimbo la Nanyamba, tukafika Tandahimba, Newala na Nyumbu, na leo tuko Masasi. Ndugu wanahabari, katika ziara yangu kuna changamoto nyingi nimeziona. Mojawapo, kuna maeneo ambayo miradi wanatekeleza vizuri kulingana na fedha ambazo wamezipata kutoka serikali kuu au serikali za mitaa. Lakini kuna maeneo mengine ile miradi ni kama wamechukua pesa za wananchi na imetupwa. Nitatolea mifano michache sana, miradi zaidi kama mitano au sita kwa wilaya kama Tandahimba. Wilaya Tandahimba tumefika kijiji cha Milidu. Pale kuna ujenzi wa zahanati. Ule ujenzi hawakutaka kuonyesha kupitia kwangu mwenyekiti wa mkoa pamoja na kamati ya siasa. Lakini kupitia vyanzo vya kiusalama tuliambiwa kwamba kuna miradi takriban miwili au mitatu wilaya Tandahimba imetupwa, pesa zimeliwa na imetupwa. Mojawapo ni Milidu. Tumefika pale ile zahanati budget iliyotoka ni milioni 30. Lakini kitu cha kusikitisha tumekuta pale hata msingi wenyewe hakuna. Na wanadai katika zile pesa wameshatumia tayari milioni 12 na milioni 18 hazijulikani ziko wapi. Hili jambo sitaweza kulifumbia macho. Na nimemwagiza mkuu wa wilaya ya Tandahimba ndani ya hizi siku 3 afuatilie zile pesa ni nani amekula kabla sijapeleka kwenye halmashauri kuu, kwa sababu ule sio kwamba ni wamekosa kutekeleza, ule ni wizi wa mchana. Na vitu kama hivyo serikali hii ambayo Chama cha Mapinduzi ndio iliyoiunda, iliyotengeneza, hatutakubali. Sisi ndio tulipata ridhaa kutoka kwa wananchi. Lakini ukiangalia mradi wa maji pale Mkupete Tandahimba, yule mhandisi ni kama vile baada ya kusikia mwenyekiti anakuja na kamati ya siasa ndio alienda kufungulia maji, maji hayatoki mpaka wananchi mmewasikia wakiwa wanazungumza kwa hasira na kwa uchungu mkubwa. Haya mambo wanafanya watumishi wa serikali hii. Na kila siku serikali hii tunazungumza kwamba watu waache kufanya kazi kwa mazoea, lakini pia wawe waaminifu. Tumekwenda pale kijiji cha Mambamba, kipo wilaya Tandahimba. Ule mradi umeanza 2008, ndugu wanahabari. Mpaka leo tunaongea 2018. Mradi wa zahanati haujaisha. Zaidi ya milioni 200 zimetajwa pale zimetumika, lakini matumizi yake hakuna. Mlango wa jengo la zahanati unachanwa mtu anaitwa Mwembe, ndio unafungiwa mlango. Wakati majengo yote ya serikali kuna mwongozo umetoka kwamba ni mti gani utumike, hasa ni mninga. Lakini mmeona ile hali. Hali hii hatutaweza kuivumilia. Na ndicho kilichoninyanyua mimi zaidi ya siku 4 nazunguka vijiji vyote, wilaya zote, tarafa zote, popote penye mradi katika mkoa wangu niende nikathibitishe. Ningeweza kuthibitisha taarifa ya mkuu wangu wa mkoa, nikasema hapana, lazima niende. Na leo tuko Masasi. Haya maeneo yote tuliyotembelea yana matatizo. Mengine ni mazuri, mengine matatizo. Kwa mfano wilaya Nanyumbu, miradi mitatu hawakutaka kuionyesha, ikiwemo na Nandete mradi wa maji, Mikuva mradi wa zahanati, na pale kijiji kingine ambacho wanatengeneza sekondari. Mmeona ile miradi kama ilitupwa. Leo ulivyosikia mwenyekiti wa mkoa anakuja, watu wamefika kwenye vichaka tu. Unasikitisha kuona sekondari imetupwa kiasi kile. Mradi wa maji ndio ule. Leo tumefika ndio watu wanaanza kutengeneza zege. Na taarifa ya mhandisi anasema kwamba yale maji yataanza kutoka tarehe 1 mwezi wa 8. Kwa hali ya kawaida tu ukiangalia unajua kwamba huu ni uongo ambao wa mchana. Lakini ni nani anamdanganya? Serikali haidanganywi safari hii. Sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais ngazi ya mkoa hatutakuwa tayari kuona watu wanavuruga pesa za umma, pesa za wananchi, pesa za walipa kodi, alafu mtu anafanya masihara. Na pale nimemwagiza mkuu wa wilaya ya Masasi na ambaye anashikia Nanyumbu, wale watu hakikishe kwamba anashughulika nao, kwa sababu ni vitu ambavyo hatutakuwa na utayari navyo. Lakini tumeagiza watu wawe waaminifu, watu wawe wa kweli, watu waone umuhimu wa lile jambo, kwa sababu lile jambo ni la kwao, kwa sababu wao ni watumishi wa serikali hii. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni hilo, kwamba tunaangalia kitu ambacho umepewa. Kama umepewa milioni 400, milioni 500, ifanane basi na ule mradi unaosimamia. Lakini unapopewa milioni 50, unaenda kukuta mradi wa milioni 2. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni mtumishi ambaye sio mkweli.
Kwa hiyo vitu ambavyo tumejifunza katika miradi ni vile kwamba miradi mingi tumeikuta haiko vizuri na mingine ilifichwa, lakini sisi na kamati ya siasa tulienda kuiangalia. Mingine ambayo ni mizuri tumeiona. Bahati nzuri mingine tumekuta tayari mbio za mwenge, kiongozi wa mbio za mwenge amepita na ameeleza alivyoeleza, na sisi tumepitia kuangalia. Hatukutoa comment yoyote kwa sababu tumeiona na mbio za mwenge zimepita. Lakini ile ambayo sisi tumeiona kama sisi tumeshauri pale penye matatizo, angalau tumepongeza pale tunaona kwamba wamefanya mwelekeo. Kwa hiyo lengo la safari ni kwenda kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wa 15 20 ili tuone. Na hii tumeanza awamu ya kwanza, nafikiri kwa mujibu wa kalenda yetu, nafikiri mwezi Septemba au mwezi Oktoba tutakuwa tena kwa awamu ya pili kwenda kuangalia tena kwamba je, hiki ambacho tumekiona leo, yale maeneo ambayo yalikuwa hayajafanyika kazi, je, leo yameinuka tena, ili tuone kwamba utekelezaji unakwenda vizuri. Kwa lengo la safari hii, lengo ya ziara hii ni kuona hichi ambacho tumeagiza Chama cha Mapinduzi ambayo kwenye serikali kwamba je, watendaji wetu tuliowapa pesa kusimamia miradi ya wananchi wanatekeleza vizuri. Ndio ilikuwa dhumuni ya hii safari yetu.